Kumekuwa na taharuki ndani ya mitandao ya kijamii na yote kwa yote inasababisha na baadhi ya makundi na baadhi pia ya magrupu ya WhatsApp ambao wamekuwa wakiendelea kwa upande wa baadhi ya wanachama katika chama Chadema na watu wengi kuweza kuamini kwamba Freeman Mbowe anaweza akajiuzulu katika chama Chadema. Yaani taarifa hiyo imeendelea kusambaa na watu wengi wameendelea kusambaza baadhi ya posti, na ikiwa inazidi kujidhihirisha kwamba Freeman Mbowe at any time, kwa muda wote anaweza akajiuzulu katika chama cha Chadema na kuja katika chama cha CCM. Sasa kwa upande wako, yani bila shaka kwa watu ambao tunazidi kuelewa na tunazidi kuwa na dini mbili, ama kwa upande ambao nafikiri bila shaka kama hujawahi kuishi Cuba huwezi kunielewa. Je, unahisi ni sahihi kabisa kwa mwenyekiti Mbowe kutoka kwenye chama Chadema na kuja kwenye chama cha CCM? Bila shaka unaweza ukawa na fakti zako na unaweza ukawa na maoni yako, lakini tutakutana kwenye comment kuweza kuangalia kwamba je, ni sahihi kwa fakti zako ambazo umekuwa ukiziendelea kuziongelea ama la. Lakini kwa chama Chadema ambacho kwa sasa hivi kinashikiliwa kwa asilimia kubwa sana, na hata kama kumekuwa na baadhi ya changamoto na upinzani ambao umekuwa ukitokea, kwa sababu kwa kila kiongozi anapokuwa kama mwenyekiti, lakini pia anachokifanya katika kuendesha chama, maanake upinzani hauwezi kukosekana, hilo halina ubishi. Na kumekuwa tayari na makundi ambayo wamekuwa wakiendelea na mvurugano katika baadhi ya viongozi katika chama Chadema ambao wamekuwa wakipinga hoja za wazi kwa mwenyekiti Freeman Mbowe. Hivyo imekuwa ni sababu kubwa sana watu kuamini kwamba Mbowe anaweza akajiuzulu katika chama cha Chadema. Lakini vipi kuhusu upande wako na maoni yako? Je, unahisi ni sawa ama sio sawa? Tukutane kwenye comment za hapa na pale. Hii ni Hatuboi Media.